Ukienda kwa kila daktari katika masuala ya magonjwa kama yasiyoambukiza, sukari, presha, kiharusi, kila daktari na kila mtaalamu anataka akupe kitu. Watu wamekalilishwa kwamba kupona lazima upate kitu. Sio kila siku lazima kupona upate kitu. Kupona pia inabidi uache vitu fulani, na ndio maana vitabu vya Biblia na Qur'ani, vitabu takatifu, vinasapoti kufunga, na sisi madaktari tunafahamu umuhimu wa kufunga. Kufunga kunasaidia kutibu magonjwa hayo ya sukari na pressure na stroke, kiharusi, kwa sababu kitendo cha kufunga mwili unakuwa unakula seli mbaya na vitu vibaya vilivyoko ndani ya mwili, bakteria baya ndio wanabadilika wanakuwa chakula, mwili unajisafisha. Ni sawa sana mtu ukiwa unachana nywele. Ukiwa unachana nywele, nywele zinazotoka zinazoanguka ni nywele gani? Nywele ambazo sio imara zinazotoka. Ndio zinatoka nywele zisizo imara ambazo dhaifu, zinabaki nywele zenye nguvu. Ni sawa sana ukifunga. Sasa kwenye swala la kufunga, ukishafunga zikafika siku 3, mwili unaanza kuproduce cells zinaitwa stem cells. Stem cells ni seli ambazo hazina kazi, yaani zinasubiria zipewe kazi. Kwa hiyo zinapewa kazi za kurekebisha kongosho, ambao mtu mwenye kisukari kongosho inaenda kujengwa kufunga, mtu mwenye pressure au stroke mishipa ya damu imeharibika, ndo mishipa ya damu inaenda kurekebishwa na hizo stem cells. Na mwili uweze kuproduce stem cells inahitaji kuanzia siku 3 za kufunga na kuendelea, ndo ndipo stem cells zinakuwa zinatengenezwa na mwili. Umeona? Sasa katika kufunga kuna watu wengine wanakuwa hawawezi kufunga, hawawezi kukaa na njaa muda mrefu, wengine mpaka wanapata vidonda vya tumbo. Ndipo hapo nakuja Dr. Chris kutoka taasisi ya SSI ya Afya Tiba za Wajapani na Wachina, na waletea Ganoderma Green Slim Tea Coffee. Hii Ganoderma Green Slim Tea Coffee ndio imekuja inafanya hivi ndani ya mwili. Inazuia homoni ya njaa isikupe njaa wala usipate vidonda vya tumbo. Umeona? Ganoderma lucidum inachofanya inazuia homoni ya njaa ambayo inaitwa ghrelin. Ghrelin ni homoni ambayo inaleta njaa ndani ya mwili, na njaa ikishaanza kuja ndipo mwili unatema asidi. Ni mwili ukitema asidi ndipo utakwangua tumbo, utahamna chakula, ndio unapata vidonda vya tumbo. Na asidi ya mwili ina nguvu, asidi yako ndani ya tumbo si mchezo. Ukichukua asidi ile yako ndani ya tumbo ukaitoa, ukaweka kwenye glasi ambayo ina support asidi, ukaweka jino lako inayeyuka, hapo ndio uone asidi ni balaa, ndio maana mtu anapata vidonda vya tumbo. Ganoderma lucidum inakuja kuzuia hiyo homoni ya njaa inaitwa ghrelin. Kwa mtu unaweza kukaa na njaa muda mrefu sana ukiwa unatumia Ganoderma lucidum bila kupata vidonda vya tumbo. Na pia Ganoderma lucidum yenyewe kwanza inachoma mafuta mabaya ndani ya mwili. Ganoderma lucidum pia ni tiba mojawapo ya kansa. Ganoderma lucidum hii ni tiba ya UTI. Ganoderma lucidum wakati huo ni tiba ya vidonda vya tumbo. Ndio maana Ganoderma lucidum wa Japani na wa China wanaoita mushroom of immortality. Yaani ni uyoga unaosaidia watu kuishi miaka mingi. SSI Clinic branch zipo karibu Tanzania nzima, na tunasaidia jamii kwa njia salama na asilia. Wenzetu wanatengeneza tiba ambazo zinasaidia kutibu hapo tatizo na kuwakinga ili kuweza kuishi miaka mingi. Na branch zetu zipo karibu Tanzania nzima, tunasaidia jamii kwa hakika. Ni.